الله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nitumie nafasi hii kwanza kabisa kujihusia mwenyewe pamoja nanyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio kuna mafanikio ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala hapa tulipo duniani na hata baada ya kuondoka katika dunia hii. Ndugu zangu katika imani, niwakaribishe tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Ma'al Qur'ani, pamoja na Qur'ani, kipindi ambacho kama tunavyosema kila siku kina kazi ya kuiangaza Qur'ani, kuangazia yaliyomo ndani ya Qur'ani, na lengo ni na madhumuni ni watu waifahamu Qur'ani, wajue yaliyomo ndani ya Qur'ani na kisha waishi kwa kuifuata Qur'ani, kwa kuifanyia kazi Qur'ani katika maisha yao ya kila siku. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichopita tulizungumzia mambo ambayo yanayoweza yakatupelekea kuishi na Qur'ani, kuifuata Qur'ani, kuiheshimu Qur'ani na kuithamini Qur'ani na kuitukuza Qur'ani. Mojawapo ikawa ni taallum ahkam shar'iyya, kusoma hukumu za kisheria, maana yake kuisoma Qur'ani. Na jambo la pili ikawa kuielewa, kuifahamu Qur'ani kwa ufahamu wa waja wema. Lakini jambo la tatu ambalo wanachuoni wanalizungumzia ni at-taqwa, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, taqwa Allahi azza wa jalla, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu ambayo wanachuoni wameiweka kwamba itakuwa ni sababu ya sisi kupata wepesi wa kuifuata Qur'ani, wa kuishi katika kuishi na Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ba'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, in tattaqullaha, ikiwa mtamcha Allah, ikiwa mtamuogopa Allah, ikiwa mtajitenga mbali na aliyoyaharamisha yeye Allah, ikiwa mtajituma kufanya yale ambayo aliyoyataka Allah nyinyi myafanye, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yaj'al lakum furqana, yaj'al lakum furqan wa yukaffiru ankum sayiatikum. Qala Mujahid, Imam Mujahid akasema, qala Mujahid bin Ishaqa akasema furqana, neno furqana ay faslan baina alhaqi walbatil, Mwenyezi Mungu atakupeni kipambanuzi kati ya haki na batil, maana yake ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni elimu ambayo itakayokusaidieni kujua kwamba hili ni la haki na hili ni la batil. Faman ittaqa Allah bifi'li awamirihi, fa inna man ittaqa Allah, kwa sababu mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bifi'li awamirihi, kwa kufanya yale ambayo aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa yatruku zawajirahu, na akaacha yale ambayo aliyokemea Allah subhanahu wa ta'ala, aliyokemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi anasema wanachuoni Wafaqahu Allah, Allah tamuwafikisha bimaarifati lhaqi, kwa kuifuata haki, min albatil, na kuijua batil. Fakana dhalika bisababi nasri, ikawa sababu hiyo ni sababu ya yeye kunusurika, wa najati, na kuokoka kwake, wa makhrajihi min adhabi, na kupata nusra kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ili tuweze kutabiki na Qur'ani lazima tuwe na uchamungu. Na hili ndugu zangu katika imani tunaliona katika maeneo mbalimbali. Inawezekana mtu akawa amesoma dini, akawa amesoma Qur'ani, lakini ile taufiki ile ya kuiacha batil na kuifuata haki ikawa bado ni mtihani kwake. Kwa hivyo kuna haja kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala taufiki sambamba na kusoma, sambamba na kusoma, sambamba na kufahamu kama walivyofahamu masahaba wa Mtume, lakini bado kuna haja ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kufuata, katika kulazimiana na maamrisho yake na mafundisho ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kuna maeneo mengi sisi Waislamu tumefeli. Kuna maeneo mengi sisi Waislamu tumefeli, na haya yote inawezekana labda Qur'ani hatuielewi, Qur'ani hatuifahamu, Qur'ani hatuijui, na ndio maana tumesema leo Waislamu tunaishi kisanii katika maeneo mengi sana. Tunaishi kisanii, yani kwa majina tunaonekana ni Waislamu, kwa majina tunaonekana ni Waislamu, lakini ukituangalia kithakafa, kitamaduni, namna tulivyo, namna gani tunaishi na Uislamu, kiukweli kabisa utaona kwamba ni vitu viwili tofauti. Hata wale ambao utatukuta tunaingia misikitini, lakini bado tabia zetu nje ya misikiti ni chafu, tabia zetu nje ya misikiti ni mbaya. Hata wale utaona tunafunga mwezi wa Ramadhani, lakini bado tabia zetu nje ya mwezi wa Ramadhani ni chafu, tabia zetu nje ya Ramadhani ni mbaya, hazimpendezi Allah, hazimridhishi Allah. Ni maisha ambayo yaliyojaa kero na udhalili. Huyu Muislamu unayemuona Muislamu mwezi wa Ramadhani utamuona amefunga, lakini baada ya mwezi wa Ramadhani akula nyama ya nguruwe. Mwezi wa Ramadhani utamuona amefunga, baada ya mwezi wa Ramadhani ana kimada. Mwezi wa Ramadhani amefunga, baada ya mwezi wa Ramadhani anakunywa pombe. Yaani utamuona huyu ana rangi za kila aina, yaani ni Muislamu ambaye haeleweki. Sasa anaweza mtu akajua Qur'ani, akaisoma Qur'ani, akaelewa, lakini taufiki ya Allah katika kuifuata haki na kuiacha batil, hapa kukawa bado kuna mtihani. Na ndio maana katika sheria tunaambiwa mwanadamu hajui daraja lake mbele ya Allah. Mwanadamu hajui daraja lake mbele ya Allah, kwa sababu kipimo cha Allah sio kipimo cha kibinadamu. Inawezekana wewe ukajiona ni mwema sana, ukajiona kwamba ni mtu bora sana kwa elimu yako, labda kwa ibada yako unayofanya, au labda kwa nguo zako unazovaa, ama kwa maneno yako unayasema, lakini kwa Allah ni vumbi tupu. Wewe si lolote wala si chochote, ala alhaqiqa. Kwa sababu gani? Kipimo cha Allah sio kipimo cha kibinadamu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ba'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamke na mwanaume. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukakufanyeni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Litaarafu, ili mjuane, mfahamiane. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora mtukufu mbele ya Allah kwenu ninyi Mbora wenu na mtukufu wenu mbele ya Allah ni yule mwenye kumcha Mungu kwenu, mchaji Mungu kwenu, yeye aloiziwia nafsi yake kufanya aliyoyaharamisha Allah, akaiziwia, akauziwia ulimi wake kusema aliyoyaharamisha Allah. Huyo ndio mwema na ndio mbora kwenu. Kwa hiyo ubora wa mtu, kipimo cha ubora wa mtu, wewe mwenyewe inawezekana usijielewe, usijijue, kwa sababu kipimo cha Allah sio kipimo cha kibinadamu. Mwanadamu yeye anaweza akapimwa kwa maneno yake kwamba ni mtu mwema, kumbe upo kinyume na hivyo. Anaweza akapimwa kwa nguo zake kwamba huyu kwa nguo anazovaa huyu mcha Mungu, kumbe sivyo. Anaweza akapimwa kwa matendo yake kwamba kutokana na anavyofunga, kutokana na anavyoswali atakuwa ni mtu mwema, kumbe mbele ya Allah huyu ni muovu, kuna yenye ambayo anayafanya ya hovyo. Kwa kipimo cha Allah sio kipimo cha kibinadamu. Kwa hiyo mwanadamu hajui nafasi yake mbele ya Allah. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fala tuzakku anfusakum, msijitakashe wenyewe. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah ndiye anayejua aliyemcha Mungu. Katika aya nyingine anasema huwa a'lamu biman ihtada, yeye ndiye ambaye anayejua aliyeongoka, kwa sababu kanzu sio dalili ya kuongoka mtu, wala kule kuswali sio dalili ya kuongoka mtu, wala kufunga mwezi wa Ramadhani sio dalili ya kuongoka mtu. Kuna watu wanaswali ni wazinifu wa kutupa. Kuna watu wanafunga mwezi wa Ramadhani aliyakuwa ni washirikina, ni wachawi, wanakula riba, wanakula rushwa, wanacheza kamali na wanafunga mwezi wa Ramadhani na wanaswali swala tano na wanatoa sadaka. Wanaswali lakini wana roho mbaya, wanafanya yasiyomridhisha Allah, yanayomkera Allah. Kwa hiyo kipimo cha Allah sio mtu kuvaa nguo nzuri. Ndio maana Allah anasema, Mtume anasema inna Allah la yanzuru ila suwarikum, Allah atazami sura zenu ninyi, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah anaangalia nyoyo zenu pamoja na matendo yenu. Anaangalia nyoyo zenu pamoja na matendo yenu. Nyoyoni kwenu kuna nini? Kweli una swali, lakini wewe katika moyo wako kuna nini? Moyo wako uko salama huo? Moyo wako umesalimika anil akhlaqi radia, kunako tabia mbaya umesalimika wewe? Wewe sio fatani wewe, anta lasta kadhib, wewe sio muongo wewe. Laisa mimma alladhina yamshuna bin namima wal ghiba, sio wale ambao wanaoteta, wanasengenya watu, wanawachonganisha watu, sio wewe. Ni kweli wewe unaswali na unaonekana umevaa mavazi ya kidini, lakini ni kweli nafsi yako iko hivyo ama uko kinyume na unavyoonekana? Ni kweli una maneno mazuri, ni kweli nafsi yako iko hivyo? Fala tuzaku anfusakum, msijitakashe wenyewe, msijisafishe wenyewe kwamba ninyi bora kuliko wengine. Hapana, huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Allah anajua aliyemcha Mungu, yeye aliyemcha yeye anamjua, anayemwogopa yeye anayemjua, anayemwabudu ala alhaqiqa yaqinan qawlan wa amalan sirran wa alaniya, anamjua yeye. Fala tuzaku anfusakum. Ndugu zangu, tuende mapumziko, tukirudi insha Allah tutaendelea. Naam, ndugu zangu, tuendelee na kipindi chetu cha Ma'al Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, tulikuwa tukizungumza kwamba miongoni mwa sababu zitakazotupelekea sisi kufaulu kuishi na Qur'ani, kuifuata Qur'ani, ni sisi kuisoma Qur'ani, pili kuifahamu Qur'ani kama walivyoifahamu masahaba, lakini tatu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuifuata Qur'ani kunahitaji uchamungu, kunahitaji taufiki ya Allah. Kuifuata sunna kunatakiwa uchamungu na taufiki ya Allah, kwa sababu unaweza ukaijua Qur'ani, ukaijua kuisoma na kuitafsiri. Unaweza ukajua sunna, kusoma hadithi na kutafsiri, na tena umezihifadhi.
Na umesoma vitabu vingi, lakini taufiki ya kufuata yaliyomo ikawa bado ni shida. Inawezekana mimi na wewe tukawa miongoni mwa wale ambao tunajitakasa wenyewe, tunajisifu wenyewe kwamba nahnu ala alhaq, sisi tupo katika haki na wengine wapo katika batil, kumbe ikawa kinyume. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza maneno haya katika Qur'ani, na hili ndugu yangu Muislamu ulifahamu, ulielewe. Yani usijione wa maana sana, usijione bora sana kwa sababu umesoma dini ukajiona bora sana, wengine wote tambara bovu. Ama we kwa sababu una swali vipindi vitano ukajiona bora sana, wengine wote tambara bovu, au ukajiona we umesoma sana wengine wote, hakuna. Fala tuzaku anfusakum, kipimo cha Allah sio hicho. Hicho sio kipimo cha Allah. Kipimo cha Allah ni utendaji wako wewe, nafsi yako wewe ikoje. Hicho ndio kipimo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, enyi ambao mlioamini, watu wasifanyie maskhara watu wengine. Inawezekana au hakika wanaofanyiwa maskhara watakuwa bora kuliko wanaofanya maskhara. Allah akaendelea kusema wala nisa'in min nisa'i, wala wanawake wasiwafanyie maskhara wanawake wengine. Asa an yakunna khairan minhunna, hakika wanaofanyiwa maskhara watakuwa bora kuliko wanaofanya maskhara. Kwa hivyo hii hali wanachuoni wa tafsiri wanasema la yaskharu qaumun min qaumin, ay watu wasidharauriane wao kwa wao, la yahtaqiruna ba'dhuhum ba'da, wasidharauriane. As-sukhriya huwa al-istihza, wal-istihza min al-ihtiqar, kudharau watu kwa dharau wengine, unawadharau watu wanafanyia maskhara. Wasukhuria yakunu, sukhuria inaweza ikawa kwa ishara kwamba huyo mtu hana akili, kwa ajili ya kuwachekesha watu, ama kuiga sauti ya mtu kwa lengo la kuwachekesha watu, ama kuiga kutembea kwa mtu kwa ajili ya kuwachekesha watu. Hii ni sukhuria, na wasema wanachuoni sukhuria wal al-ihtiqaru. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibri, habat dharrat min kibri, hatoingia peponi yoyote ambaye katika kifua chake kutakuwa kuna chembe ya mdudu chungu ya kibri, huyo mtu hatoingia peponi. Sahaba mmoja akasema, araaita, unaonaje we Mtume wa Allah, kama mtu atataka, anapenda yeye nguo zake kuwa safi, mavazi yake kuwa mazuri na viatu vyake kuwa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allah ni mzuri na anapenda vitu vizuri, lakini kibri batrul haq wa ghamtu nnas. Kibri ni kuipa mgongo haki, unaijua kabisa kwamba hii ni haki, ukaipa mgongo, alafu wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Kwa hivyo Allah anakataa maskhara, watu kudharauriana, Allah anakataa. Inawezekana hawa wanaodharauriwa wakawa ni bora kuliko wanaodharau. Watu wasikejeliane. Inawezekana hawa wenye kukejeliwa wakawa ni bora kuliko hawa wenye kukejeli. Haya ni maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani na wasomi wanajua, lakini taufiki ya kutabiki nayo bado ni tatizo. Marumbano yamekithiri katika mitandao, fujo zimezidi katika mitandao, kana kwamba haya maneno hatuyaoni. Tunayaona na tunayajua, lakini taufiki ya kuyafuata bado. Ila ndimi zetu zinashuhudia kwamba tunajua na taufiki tuko nayo ndimi zetu, lakini ala hakika wa yaqinan, hapana. Hatuwezi tukachukua nafasi ya kujitakasa wenyewe, na kati Allah ametukataza aliposema Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, katika jingine huwa a'lamu biman ihtada. Anajua yeye Allah aliyeongoka ni nani. Lakini mbele ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'in min nisa'in asa an yakunna khairan minhun, Allah subhanahu wa ta'ala aliendelea katika maneno yake akasema wala tanabazu bil alqab, wala msipeane majina mabaya. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'in min nisa'i asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum. Wanachuoni wa tafsiri wakasema wala talmizu anfusakum ay wala yat'anu ba'dukum ba'da, wala msidogeshane nyinyi kwa nyinyi. Hawa ni wanachuoni wakubwa, ulama as-salafi, wanachuoni wa kisalafi, waja wema ambao sisi tunawafuata, tunajifunza dini kutoka kwao. Wanasema ai la yat'anu ba'dukum ba'da, msipondane nyinyi kwa nyinyi. Swala la kudogeshana Waislamu kwa Waislamu leo ni jambo la kawaida. Swala la kubezana Waislamu kwa Waislamu leo ni jambo la kawaida. Inahitaji taufiki kuyafuata maneno ya Allah, kufuata sunna inatakiwa taufiki. Lakini kusema watu wote tunaweza kusema, lakini tatizo lipo katika tatbiq, kushikamana na kile ambacho kinachomaanishwa katika aya, kinachomaanishwa katika sunna. Hapa ndio kuna tatizo. Lakini Allah alikataza hilo jambo la kwanza, as-sukhuria, lakini pia amekataza jambo la tan. Sukhuria yani al-ihtiqar ba'duna ba'da, Allah ametuziwia. Lakini pia akakataza kufanyana tan, kupondana sisi kwa sisi, kudogeshana sisi kwa sisi. Qur'ani sio hadithi kwamba mtu anaweza kusema labda hii hadithi dhaifu. Hii ni Qur'ani, maneno ya Allah. Wala Allah hakuishia hapo, akasema wala tanabazu bil alqab, msitane majina mabaya. Wanachuoni wa tafsiri wakasema majina mabaya ni yale majina ambayo mtu akiitwa mwenyewe anakasirika, anachukia anaposikia jina hilo. Lakini hili jambo pia ni jambo la kawaida katika dunia ya leo. Tunaitana majina mabaya, tunaitana majina ya kero, majina yenye kuudhi, majina ambayo yanatengeneza uadui baina almuslimin. Kwa nini na kati Qur'ani tuko nayo mbele yetu, Alqur'anu baina aidina, lakini bado nahnu naishu fi dhulumati thalath, nahnu naishu fi dhulumat. Alqur'anu nur wa rasuluna nur, Qur'ani yetu ni nuru, mtume wetu ni nuru, lakini mbona bado tunaishi katika giza? Kwa hiyo kufuata ni taufiki ya Allah, ni taufiki ya Allah. Tunaweza tukaisoma Qur'ani, tukaielewa Qur'ani, tukaielewa kusoma na maana, tukaelewa hadithi na tumezihifadhi hadithi na maana, lakini kufuata ikawa bado ni story, ikawa bado ni gumzo, tukawa bado hatujapata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunatakiwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala taufiki, tumuombe taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala ya kutabiki na Qur'ani pamoja na kutabiki na sunna ala fahmi salafi al-umma qawlan wa amala. Hapa ndipo tutapofikia katika mafanikio. Lakini kama tutaishia tukusema na huku bado tunaendelea ndimi zetu kuwa hatari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim, alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, upi Uislamu ulio bora au Muislamu yupi alio bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake, wamepata amani Waislamu wenzake kutokana na ulimi wake na mkono wake. Lakini leo Waislamu tukoje? Wasomi na kwa wale wasiokuwa wasomi, Mashekhe na kwa wale wasiokuwa mashekhe, maimamu na kwa wale wasiokuwa maimamu, maustadhi na kwa wale wasiokuwa maustadhi, maamuma na kwa wale wasiokuwa maamuma. Kauli zetu zimekuwa mbaya, kauli zetu zimekuwa chafu, tumekuwa tuna maneno ya hapa na pale. Qur'ani inatuziwia, si tumeziba masikio, hali ya kuwa tunajua Qur'ani inavyotuongoza na waja wema wanavyosema katika Qur'ani kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Lakini ma zilna fi dhalali mubin, lakini bado tupo katika upotovu wa hali ya juu, upotovu wa wazi wazi kabisa. Kwa ndugu zangu katika imani, hebu turudi kwenye Qur'ani, turudi kwenye Qur'ani, tuifahamu Qur'ani ala fahmi salafi lumma qawlan wa amala, tuifahamu Qur'ani kwa ufahamu wa waja wema waliotangulia kimaneno na kivitendo. Tutabiki maa sunna, tushikamane na sunna kama alivyotabiki Mtume na masahaba. Hivi ndio, lakini majina, maneno tuna hayatatusaidia, nguo hazitasaidia, wala maneno hayatasaidia, wala muonekano hautasaidia. Kitakachotusaidia sie ni taqwa Allah, ile tawfiq ya kuwa na tatbiq na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tena wewe mwenyewe ulivyo katika ngazi ya familia, katika ngazi ya jamii, katika ngazi ya kitaifa, ikiwa kama ni mfanyabiashara, mfanyakazi, sijui nani, yote angalia Qur'ani na Sunna ala fahmi salafi lumma qawlan wa amala, tutasalimika na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala duniani na kesho akhera. Ndugu yangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe katika kipindi kingine kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuendelee kujifunza yaliyomo ndani ya Qur'ani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.